Spika, mimi ni mbunge wa awamu ya pili, lakini mheshimiwa ambaye tunamjadili hapa ni mbunge mzoefu, sisi tumemwangalia wakati hatujaingia humu ndani. Na Mheshimiwa Spika, wale wabunge ambao hawakuwemo bunge lililoisha la 11, Mheshimiwa Mpina alifanya kitendo kama hiki hiki cha kudharau bunge. Tumemsema bungeni, baada ya kutoka hapa akaenda kutushikisha adabu kule kantini. Tukaingia humu ikatajwa apelekwe maadili, lakini Mheshimiwa Ndugai, Mheshimiwa mbunge Ndugai akaomba radhi kwenye bunge tukamsamehe. Sasa hii imekuwa ni tabia, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, wewe spika wetu hapa ni mbunge na spika wetu unayeongoza mabunge ya dunia. Kukuchagua wale wazungu walikuveti vitu vingi ikiwemo na standard yako ya kutuongoza humu bungeni. Sasa kwa sisi ambao tuna wivu na hicho cheo chako cha kimataifa, tunakuona unafanya kazi nzuri, na mimi binafsi napendekeza twende kwenye 15. Lakini kwa nini Mheshimiwa Spika, nitaomba na vyombo vyetu vya serikali vitusaidie. Wako walioshiriki naye wamekaa Esperance pale, Esperance na CCTV waende wakachukue data pale, na wengine bado humu ndani. Mheshimiwa Spika, wamekaa pale na CCTV zipo zinaweza kutusaidia vyombo, wakaenda kuchukua ile taarifa ikaja ikakusaidia na wengine nao tukashughulika nao hata kwenye kesi za uhujumu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kweli naungana na kamati kwa kitendo alichokionyesha ni cha kiungwana sana. Mawaziri kama Bashe, tuseme ukweli kwa haki ya Mungu, ni watu ambao tunatakiwa kuwalinda sana kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, wakati hali ikiwa sukari shilingi 10,000 kwa sisi tunaotoka vijijini, kelele ilikuwa kubwa sana. Mheshimiwa Bashe, umetimiza wajibu wako na Mungu akubariki sana. Lakini ombi langu Mheshimiwa Spika, kanuni zetu zinaelekeza wazi, na sisi humu tumekaa kiungwana kwa kipindi cha miaka 4, sisi ni ndugu. Najua Mheshimiwa Spika, unaweza ukakaa na mtu humu ndani kumbe ana msongo wa mawazo. Mimi nakuomba Mheshimiwa Spika, pamoja na adhabu tutakayoitoa, lakini huyu ni mbunge mwenzetu, vyombo vyetu vinavyotuangalia sisi wabunge wamchunguze afya ya akili. Mimi sina hakika kama bado yuko sawa. Na Mheshimiwa Spika, anasema hivyo kwa sababu gani? Nilizungumza hapa siku ambayo Mpina anaenda kupima samaki kwa rura. Matendo aliyoyafanya kwenye uwaziri wake wa samaki, haki ya Mungu anamfuata mpaka leo kabisa. Watu walikufa na mimi mwenyewe nina ushahidi na yeye anafahamu. Umemchomea mtu mitego.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Achana taarifa, wewe ni mtuhumiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Achana taarifa Mheshimiwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nikuombe Mheshimiwa Spika, mtuhumiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu ni uchangiaji na bunge bado halijaazimia adhabu kwa Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina, taarifa kwa Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Spika, ananisimanga anachangia.
Haya. Mheshimiwa Msukuma, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei Mheshimiwa Spika, na bahati nzuri wewe ni mwanasheria. Wazee wa mahakama wanavyojigeuza kumshauri hakimu, mtuhumiwa hawezi kuingilia mjadala wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana, na hili ninamwomba ndugu yetu Mpina, pengine sisi ndo tunaweza kuwa msaada kwako. Tunaweza tukawa tumekaa hapa na mtu ana msongo wa mawazo, hajitambui, anafanya vitu Mpina, wewe unajua kabisa kwamba umesubmit document kwa spika, siku hiyo hiyo unaenda kusoma. Yaani mimi kwa akili yangu ya darasa la 7 najiuliza, ulifanya makusudi kwa kumwona spika wetu ni mwanamke au ni nini? Kwa sababu mimi naamini kabisa ulifanya kitu unachokifahamu na confidence ya hatari, hata pamoja na kwamba ulikuwa kwenye kamati, lakini kwenye vijiwe confidence yako ni kama kwamba wewe uko above zero. Hii haiwezekani Mheshimiwa Spika. Mimi niombe twende na adhabu ya 15 ili liwe fundisho. Kuna wabunge wengine wanajifunza humu. Sasa masini ya mkifanya hivi, kwa kweli tunalizalilisha bunge letu. Na mimi Mheshimiwa Spika ni mneki.
Asante sana.
Kesi ni ile ile. Nikitoka hapa 30 tunaye tena.
Asante sana. Mheshimiwa Tauhida Gallos Cassian atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Said Issa, Mheshimiwa Ali.